Nje ya hizi namba 12 ama alama 12. Mtu anazaliwa kwenye miezi 12 na anakufa kwenye miezi 12. Ndo hivyo ilivyo, utaishi kwenye masaa 12, utaishi kwenye miezi 12. Ukikosa kuishi kwenye masaa, utafanikiwa kwenye masaa 12 ya mchana, basi utafanikiwa kwenye masaa 12 ya usiku. Basi kama hautafanikiwa, utafanikiwa kwenye miezi 12. Na nyota ndo zilivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika nyota 12, hiyo ni milango ya mwanadamu ambayo anatakiwa ifanyie kazi. Na milango muhimu katika maisha, kuna mlango wa 10. Mlango wa 10 ni mlango wa kazi, power. Ina maana pale sasa ndio inatakiwa wewe ujue mimi nifanye kazi gani ili nipate kufanyaje mambo yangu yanyooke. Kwa hiyo msiishi kwa ngekewa. Ina maana kuna maisha angekewa kwamba kazi nimeifanya ndio nimenani. Usiishi kwa ngekewa. Na mlango wa 7 ndipo pale kwenye mlango wako wa ndoa na mawasiliano katika maisha. Sasa utajuaje? Ina maana ili kujua kazi unayoifanya lazima ujue kinara, lazima ujue kiongozi, lazima ujue taa ambayo itakutoa kwenye kiza ambacho huwezi kuona mbele ya mafanikio yako. Kiza hiyo ni nyota yako. Kwa sababu nyota zipo 12, lakini katika nyota hizo 12 zina matabaka 4, nazo moto, maji, upepo na udongo, ama hewa. Kwa hiyo ikiwa nyota yako ya hewa, basi wewe itakupaswa ufanye kazi zinahusiana na hewa hewa tu na utafanikiwa. Ikiwa nyota yako